Yeah? The King of Mathare, sijui, I don't know the king. Wanaume ukianza kushuka hii mavitu nywele za white, eh? Hizi si zile mafarasi. Unavalia mafarasi, who are you kuvalia hizi mafarasi? For sure, for sure. Ai, Bahati is not a man. Woo! Bahati is not a man. And there is no way that you are going to convince me that this Kinuthia is a man. A man mwenye anavalia hizo manywele farasi. Hey! Anaanza kuji beautify, alafu anaendea kapoda yake. My guys, I'm the king, the number one superstar global award winning. This guy is turning to be a full Kinuthia. Huyu hata anafaa kuitwa Kinyangarika. This is a full Kinyangarika. There is no any particular way that you are going to convince me that this particular guy is changing for the best. Nothing. He's not changing for the best. He is changing for the worst. What akiri ũndũ ahana. Look at him. The kind of dressing mode. What is this? Hii ndio mnaita urban town, sijui urban what? Hey, hey, this is becoming so useless. Mwanaume akianza kuvalia mavitu kama hizi kwa kichwa. Can you imagine? But uende uingie hata kinyozi. Sasa hata heri wale wa rasta. Sasa huyu amepita, anaenda anakaa, sasa, kaa hapa tukusuke moja kwa moja. And here is a gospel minister. Si muliona hapo akipromise to the world? Umeona hapo akipromise to the world that God, I'm not going to leave you of things that he is doing. Yet ni yeye ameokoka sana kwa wasanii wote. The guy that drowned the whole industry. Yaani alichukua industry nzima ya mziki akaiweka kwa pipa la takataka, akawaambia thiĩi mũgakue. Because look at him, and this is a fact. He was the top of his game, akitoa gospel akaingia secular, but ilifikia mahali akaanza kuchizi, akaanza hii upuzi upuzi na madrama drama nethenema, akaingia hiyo side ati hii ndio sasa inajipa lifestyle ikamnyorosha ile kitu, akaingia siasa, akaonyeshwa kivumbi, akaanza kulialia. It shows you how this particular man is so weak. He was so strong at some particular point. He was a beast. But look at him now. Asha turn everything. Hata ile empire alikuwa ametengeneza inaitwa EMB. Can you imagine an artist mwenye alikuwanga na label, music label, akacrash yote? Ndio maana mnaambianga wasanii wa Kenya gũtirĩ handũ mũgathiĩ because of this particular kind of stupidity. Niambie ni music label gani imeishi for a long? Nothing. Najua hata saa hii hata ni ngumu kwako kujua which is this particular music label we are talking about. You don't know, you don't understand it. You don't even have a clue about it. Because hata wasanii nao waliingiza baridi. Gengetone ikatokelezea majuzi mukai cancel because of this particular kind of artist. Huyu akina Bahati, hao ndio wamemaliza industry mzima. Instead of supporting those particular talents zenye zilikuwa zinatokelezea, wao walichukuanga kefoi. You know there is that particular kinyundos that is called kevoi that is used kupiga mawe kupasua. That's how people like Bahati, like Pozze, like King Kaka walifanya. Waliungana baada ya kupromote this particular vijanas, wakawachukulia vibuyu ukahaina gũkũ ngoma ici nĩmũkũhaigua nĩmũkũhaina. It was so that particular crazy. Can you imagine that? Instead of building the smaller generation of young artists. Do you know at one particular moment Bahati was so popular than Diamond Platnumz. Do you know that? Bahati was so popular, so popular. Even I thought atakuwa kama msee kaa Drake ama Rick Ross from majuu. But sasa upuzi ikaingia and he had a very smart agenda. Can you imagine he was the first artist kuleta live show on TV? Sijui ilikuwa inaitwa Bahati Reality what? On that part, yenye walikuwa na chora chora vipindi, Anasema tutakuja tukiwa tumekosana in front of camera, alafu sasa wewe Mama Mueni you be the first one to cause drama, ukuje sasa uanze kushout and we start arguing in front. Hiyo unajua sasa hamjuangi hizi mambo zinafanyika behind the scenes in this particular industry. Ai, industry inakuanga chafu my guy. Umekaa kaa pale umechill chill, unadhania industry ni safi kila kitu, ati it is happening in a godly manner. Ni drama inakuanga imepangwa, nitakutusi hivi in front of camera and I will say this, nitakuja nikusurprise. Okay. I know you don't understand these particular things, the games of the internet about cars. Let us go back. Anadanganywa huko wasanii, yeah, we have been able to buy this particular car in this particular month. Sometimes it happens and sometimes it doesn't. But the way it happens, hapo ndipo sasa huanga mnapotezwa. No one understands how hawa wasanii huanga wananunua hizi magari, wanashinda huku wakizunguka nazo. They get into an agreement with these particular corporates and companies that sells cars. You will give me this particular share, alafu mimi nitatoa kidogo, hiyo ingine tutakuwa tukilipa pole pole, kahora kahora. That's the thing. Wacha nikuambie, kunakuwa na michezo ingine. There's no one mwenye huanga anabuy gari cash. The only small majority of people, the small minority, I don't know. In fact, they are not the popular minority. They are the shadowed minority. Wale hata hawajulikanangi. Mtu ako huko tu na pesa zake amechill chill huko, ametulia. Those are the one who are able to buy cars. Full anakuja anaekelea hii pesa. Nilikuwa nimelima mchele eka 70 kutoka Mwea. Mwingine is like, ay, sasa tena huwezi uza samaki alafu ukuje utuambie samaki ndio zimenunua hii. Kuna mavitu, machungwa, mayai hizo hizi. Kwanza watu wa mayai wale wa wholesalers wa mayai au huanga wanachukua na loan. Watu wengi huanga wanabuy gari na loans, but hii kitu imekuwa ikiwaingia kwa akili like gari mtu huanga anaenda anabuy cash money. Nothing. Mnapatiwa pressure huku mnakufa because of this particular wasanii. Hawa na pressure zao za takataka hawa. Hey, my guys, don't believe them. Walikuwa wanaingia into an agreement with this particular motor vehicle sellers companies hizo zote, anaambia tuko hivi because I am here, na wanaendanga na wife yake. So mkionanga hizo surprise surprise, afu watu wanaanza kujitega wakilia. Hebu let me look for a video. It will be so unfair when we talk about it without a video. Haiko mbali, haiko mbali re, tuone wakijifanya, si wanajifanyanga wanalia. Let me show you something. Mnadhanianga hiyo kilio inakuanga genuine? So genuine. Huh? Ati huyo amegiftiwa. Let me show you something. Okay. Taguzaguza nini za kwao. And we are not promoting any betting. In fact, if you are an addict of doing this particular kind, you should stop as fast as possible because that is not the way to go. This particular kind of a thing is so addictive.
And at the end of the day hakuna kitu uko nao. Let me check that particular video up so that you can be able to know what am I talking about.